Amen. Hallelujah. I felt a lot of warmth in this church, though it is raining up out there, because there is the warmth of the Holy Spirit. Amen. Na hilo ndilo neno nataka kuwaletea kuhusu Roho Mtakatifu. Nimetafuta neno lingine nikasikia tu nilete kwamba Bwana angetaka tumjue Roho Mtakatifu awe rafiki wetu wa dhati, tumjue zaidi kwa sababu tunaishi ile siku ambayo tunaita ya Joel 2:28. Amen. Najua wengi wanajua Joel 2:28 na mimi sinaga maneno mengi, already nimeanza kuhubiri. So tufungue katika kitabu cha Joel 2:28. Mimi naamini kwamba siku ambazo tunaishi ni siku za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anataka kujidhihirisha kwetu kwa njia ya ajabu, anataka kufanya mambo makubwa kututumia sisi, kwa sababu dunia ambayo tunaishi ndio wanasema kuna those seven wonders ambao huwa zinafanya watu hata kwenda kuziona pahali ambapo ziko kule wakienda Egypt, those pyramids za ambazo zilijengwa zamani wakati wa zamani wa wana wa Israeli. Lakini kuna wonder ingine ambao ninasikia Roho Mtakatifu anataka kuonyesha siku zetu, anataka kuonyesha mambo makubwa ambayo dunia haijajua. Amen. Nguvu ambazo hazijaionekana katika kanisa na katika watu ambao tunasema tunaokoka. Kuna jambo ambalo Roho Mtakatifu anataka kudhihirisha wakati wetu, na hiyo itawezekana tu kupitia Roho Mtakatifu. Na kwa hivyo siku ya leo nataka tujifundishe kuhusu Roho Mtakatifu, na ninasema kwamba tutaanza na hiyo andiko ambalo liko katika Joel 2:28. Inasema, tunalijua vizuri, huwa tunalikalili kila wakati. Afterwards, I will pour out my spirit on all flesh. Your sons and your daughters shall prophesy. Your old men shall dream dreams, and your young men shall see vision. Amen. Hizi ndio nyakati ambazo tunaishi. Hata wacha tumalizie hiyo 29. And also on my man servants and on my maid servant I will pour out my spirit in those days. We are living in those days. Tunaishi hizo siku za kujazwa na Roho Mtakatifu hivi kwamba watoto wetu, kama vile mstari wa 28 imetangulia kusema ati he will start with our sons and our daughters. They will start prophesying. Amen. Haitakuwa ajabu kuona watoto hata wa kindergarten, wa PP1, PP2, primary school na kuendelea wakianza kuprophesy, because I feel we are living in these days, the last days. Praise the name of the Lord. Na Biblia inaendelea kusema even your sons and your daughters, they will prophesy. Ya kwanza tulikuwa tumeona no, your sons and your daughters, they will prophesy. Yes, and also our children. Kuna ile version huwa inasema even our children, those young children, ndio wataanza kuprophesy. And even our young men and our young ladies, they will start seeing it is there. Your young men will see vision. Even on my maid servant, they will prophesy. Wataanza kuona ndoto wale ambao ni wazee. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Tunaishi katika siku za mwisho. Amen. Na sio watu wazee ambao watamwagiwa Roho Mtakatifu, sio watumishi wa Bwana peke yao, lakini kile ambacho kinanifurahisha ni kwamba our sons and our daughters, wale watoto wadogo wataanza kutoa maono, wataanza kuprophesy. And even our sons and our daughters, wale ambao wamekomaa, the teenagers, I believe that is the best version. Yeah. They will start to see vision in the name of Jesus Christ. Hallelujah. We are living in those days. And I want to believe that when we know the Holy Spirit, we will welcome him in a mighty way in our lives. Amen. Munro alikuwa anasema usipojua umaana tu utakitumia kwa njia isiyofaa. Amen. Usipojua hata manufaa ya mtu fulani ambaye ameletwa kwako katika maisha yako, hauwezi kuweza kupokea zile baraka ambazo amekubebea.
Na kwa hivyo ningetaka asubuhi ya leo tujue kwamba Roho Mtakatifu anataka amiminwe kwetu in a great measure more than ever before. Hallelujah. And no wonder I've started saying kwamba we are living in these last days when the Holy Spirit wants to be poured in a great measure in our days in Jesus' name. Ambapo tumekuja na mvua ikaanza kunyesha, tulipotoka town kulikuwa kunanyesha, tukafika na huko chini hakuwa kunanyesha, alafu saa ile tumefika hapa tu kukawa na mvua nyingi, na Roho Mtakatifu alikuwa ananionyesha hivi ambavyo hii mvua ambayo imenyesha hii asubuhi ama vile kumekuwa kukinyesha, especially was it on Friday kulinyesha mvua kule chini, sijui kama hapa kulinyesha hivyo, mvua ambayo nimekaa kidogo hapa hii Meru kabla sijaona mvua kama hiyo. Ilinyesha mvua mpaka kila mtu ananyamaza vile hiyo mvua ilinyesha. Within like 1 hour ilinyesha to an extent that hata ungeweza kuvuka the other side of the road, wale ambao pengine mnatumia njia za kuteremuka. Na nilipokuwa ninakuja saa hii nimekumbushwa hiyo kwamba kama vile mbingu zimeachiliwa kunyesha mvua ya ajabu hapa Meru, sijui kwingineko. Amen. Hivyo ndivyo Roho Mtakatifu anataka kujionyesha, kumiminwa katika mioyo ya wale ambao wako tayari, kizazi chetu. Bwana asifiwe. That great outpouring of the Holy Spirit, that is what God wants to pour even in our days in Jesus' name. Hallelujah. Nimegundua kwamba pasipo Roho Mtakatifu hakuna jambo la maana sana unaweza kufanya katika maisha yako ya kiroho. Kwa nini? Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wetu, ndiye mshauri wetu. Bwana asifiwe. Ni tujionyeshe ama tuweze kusoma who is the Holy Spirit. Number one, the Holy Spirit is God. Yeye ni Mungu. Bwana asifiwe. Watu wengi ambao tunaishi katika kizazi chetu, ama pengine kama wewe ulizaliwa miaka ambao nilizaliwa na nikaokoka, kwa miaka mingi sana nilifikiria Roho Mtakatifu ni kuongea tu na lugha. And I thought ni kama power ambayo peke yake inakaa mahali na inakujaga wakati ambapo tu ninaomba, wakati pengine niko kanisani, lakini sikuweza kuelezewa ama sikuwa na ufahamu kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Bwana asifiwe. He is God. Na hiyo ndio Biblia inathibitisha tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 2, tunaona kwamba Roho Mtakatifu alikuwa tangia mwanzo. Amen. Hata ambapo Mungu Baba alikuwa anasema kwamba waumbe mwanadamu na mfano wake, hakuwa yeye peke yake, walikuwa na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. That is what the Bible says in Genesis 1:2. The face of the earth was without form and void, and darkness was on the face of the deep, and the Spirit of God was hovering all over the face of the water. Hata kabla mwanadamu aumbwe, hii mstari wa pili inatuonyesha kwamba hata ambapo dunia kulikuwa kama ukiwa na kulijawa na giza nyingi, lakini Roho Mtakatifu ndiye alikuwa anazunguka ama ndiye alikuwa anajaa katika hiyo dunia ambayo haikuwa na form. Bwana asifiwe. So tunaona Roho Mtakatifu alikuwa kutoka mwanzo. Are we together? Alikuwa kutoka mwanzo. Na no wonder hiyo sasa Genesis 1:26, Genesis 1:26 ndio ina confirm vile ninasema kwamba then God said, let us make man in our own image, according to our likeness, let them have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, over the cattle, over all the earth, and every creeping thing that creeps on the earth. Huyu Mungu Baba hakuwa peke yake. Akisema hivyo, no wonder unaona hata imewekwa those nini inawekwa pamoja. Let us, because hakuwa peke yake. It's not a hakuwa anasema let me. Amen. Si tunajua Kiingereza, Kiswahili inasema wacha tu, kwa sababu hakuwa yeye Mungu Baba peke yake, lakini walikuwa na Baba. Baba ndio anasema, Mungu Mwana alikuweko na Mungu Roho Mtakatifu alikuwa hata katika uumbaji wa dunia. Bwana asifiwe. So tunaweza kusema, kuconfirm, tuseme kwamba he is God. Hata yeye katika uumbaji alikuwa. Another verse that confirm what we are saying that the Holy Spirit is God, it's Acts 5 and verses 3 and 4. Acts 5, 3 and 4. Hii tunaona ni Peter, kwa sababu nataka kuharakisha, nataka tu kulay foundation ili tuweze kuelewa kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Amen. Sio angehitaji tumjue zaidi ya kunena na lugha. Kunena lugha ni kuzuri sana, lakini wale ambao ni Mapentekosto, na sisi zote ni Mapentekosto, ama watu ambao tunaamini Roho Mtakatifu, huwa tuna stop at the infilling of the Holy Spirit alone. Na wengine wetu hatujaelewa kwamba Roho Mtakatifu ni zaidi ya kunena na lugha, kwa sababu anatusaidia hata katika mambo mengi sana kama waumini, kama watu ambao wameokoka. Biblia inasema, but Peter said, Ananias, why has Satan filled your heart to lie to the Holy Spirit and keep back part of the price of the land for yourself? Let's continue. Well, it remained, was it not your own? And after it was sold, was it not on your own control? Why have you conceived this thing in your heart? You have not lied to men, but to God. Peter anaambia hawa ambao ni couples, na mmoja ndio alitangulia kidogo, mume ndiye alitangulia kwenda kuleta ile pesa ambao walikuwa wameuza ile kipande cha shamba. Na walipouza si wakaambiana kwamba wafiche pesa. Najua unajua hiyo historia. Na Biblia inasema kwamba walipoenda mbele ya Bwana, na huyu mume ndiye alitangulia, akaulizwa, hii yote ndio umeleta? Hii ndio mliuza shamba yenu? Na anasema ndio. Na ndiposa Peter anamrebuke, anamwambia, kwa nini umekusudia, mumekusudia ndani yenu? Why have you conceived this thing in your heart that you have not lied to men but to God? Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu ni Mungu. Na no wonder anamwambia, kwa nini mnakusudia kudanganya Roho Mtakatifu? Hamukufanya uongo tu kwa sababu mlete huo uongo kwangu ambao pengine mimi mwanadamu singejua kile ambacho mumefanya. Unajua mwanadamu, unless you are very prophetic and you have the spirit of discernment, you cannot be able to see some of those things that are done in secret. But we thank God because Peter was filled of the Holy Spirit. Na no wonder anasema kwamba, anamwambia, kwa nini mumeamua kudanganya Roho Mtakatifu? Si Roho Mtakatifu tu mnadanganya, mnadanganya Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. So we have to understand that the Holy Spirit is God. Are we together there? Roho Mtakatifu ni Mungu. Na kwa hivyo usiwahi mdunisha. Kuna wale watu huwa wanasema Mungu Baba ndio mkubwa, Mungu Mwana ndio wa pili, Mungu Roho Mtakatifu ndio wa tatu. No. Katika Biblia wote watatu they are equal. Amen. But they have different laws. They are all equal. Amen. Wametoshana. Na wote ni Mungu. Bwana asifiwe. Kile tu ambayo tunaweza kuwatofautisha ni kwa sababu kila mmoja wao ana kazi maalum ama huduma maalum katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. So tumesema kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Another thing ambayo ni vizuri tuelewe ni kwamba kama yeye ni Mungu, ana tabia zingine kama Mungu Baba na hata Mungu Mwana. Na jambo lingine ni kwamba yeye anajua mambo yote. Anajua mambo yote. No wonder hata Peter anaambia huyu Ananias, amen, na Safira kwamba hamukunidanganya mimi mwenyewe, lakini mumedanganya Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu. Kwa sababu anaweza kuona hata yale mambo hatuwezi kuona. Bwana asifiwe. So he is omniscient. Yeye anajua mambo yote. Hiyo nimesema omniscient inamaanisha anaweza kujua mambo hata ambaye imefichika katika mawazo ama kuona kwa mwanadamu. Na hiyo tunaona katika 1 Corinthians chapter 2 and verses 10.
1 Corinthians chapter 2 and verses 10. Unajua mi napenda kufunza, so please be ready to write note ndio uweze kuelewa, na hata kama unaweza kutoka hapa ufunze mtu mwingine, the better. Amen. Tunapoelewa Roho Mtakatifu, kwa sababu ni kwa miaka kadhaa sasa nimehisi kile ambacho Mungu amesema kwa wakati mrefu, many days, many years, that Kenya will be a springboard of revival. Tutapokea ufufio ambao utasababisha hili taifa liwe baraka kwa mataifa mengine. Na hii ndio wakati ambao Roho Mtakatifu anataka kuleta huo ufufio. Na tunajua Roho Mtakatifu yeye ndiye huusher in revival. Every revival that has been written both in the Bible and even in the world we are living today, ni Roho Mtakatifu alikuwa ameusher that revival. Na kama tunataka hiyo neno litimie, kwamba this prophetic word to work, act for us, ile ambayo tumekuwa tukipokea kwa miaka mingi kwamba Roho Mtakatifu anataka kuleta ufufio, lazima tumuelewe yeye ni nani. Amen. Tusipomuelewa yeye ni nani, I think we will consume a lot of many years tukigojea hii revival ambayo angetaka, kwa sababu yeye ndiye huleta revival. He is the one who usher in revival even to human beings. Hallelujah. So tumesema Roho Mtakatifu tena, as we have seen, but God has revealed them to us through his Spirit. For the Spirit searches all things, yes, the deep things of God. Roho Mtakatifu ndio hufichua mambo yaliyo ndani sana. Yeye ndiyo huweza, he searches all things, even the deep, deep things of God. Kama ungetaka kuwa mwerevu na kujua kile ambacho mbingu inafanya wakati kama huu, lazima uwe rafiki wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Yeye ndiye huweka wazi, he reveals all things, and even he searches all things, even those deep things of God. Sisi kama wanadamu hatujui saa hii everything that God wants to do, even in individual life. But when you make the Holy Spirit your friend, I tell you, you can know what the heavens have for you. Hallelujah. Because he is omniscient. Another thing, the Holy Spirit is omnipotent. Roho Mtakatifu ana nguvu ya ajabu. Amen. Yeye ana nguvu ya ajabu kupita mwanadamu, kwa sababu ndio yeye ni Mungu, na kama vile huwa tunasema kwamba hakuna jambo ambalo linaweza kuzuia Mungu wetu. He can do all things. Nikiingia nimekuta mkiimba hiyo wimbo that he can do everything. Nothing is too hard with our God, because he's the God of all flesh. He is all powerful. And the Holy Spirit is also all powerful. He is omnipotent. He is able even to do that which no man can be able to do. No wonder the Bible confirms in Luke 1:37. Luke 1 that is 30, 35. Sorry, 35. Luke 1:35. You know, the Bible says, but God, sorry, and the angel answered and said to her, the Holy Spirit will come upon you, and the power of the Most High will overshadow you. Therefore also that the Holy One who is to be born will be called the Son of God. Yeah, that's the verse I wanted. Kwamba he's all powerful. This was the word told, that was said to Mary when she was asking how she will bear the son or have to conceive, and she had known a man. And the Bible says that the Holy Spirit will overshadow him. The power of the Holy Spirit, because hakuna jambo ambalo linaweza kushinda Mungu wetu. Na hata Roho Mtakatifu, kwa sababu hata yeye ni Mungu, he is all powerful. Praise the name of the Lord. The Holy Spirit also, he is omnipresent. Ako kila mahali. Roho Mtakatifu ako kila mahali. Amen. Pengine nawakumbusha vitu mnajua, lakini nataka tuelewe Roho Mtakatifu ni nani, ili kwamba tunapomiminiwa hata nguvu zake katika hizi siku za mwisho, utaweza kutambua yeye ni nani. Hautaona kama yeye ni kikitu tu. Roho Mtakatifu Ni Mungu na he has a personality. Ako na utu. No wonder tunasema katika Biblia, he is able to speak, he is able to talk. Kama hiyo tumeona Acts 5 and verses 3, anaoneshanwa kama Mungu ambaye anaweza kuongea. Bwana asifiwe. He also teaches us, as the Bible says. He is our counselor, he is our guide. Kama angekuwa kishado hiyo tumesema kerundu, hangefanya hizo vitu vya mtu kama mtu, kwa sababu yeye sio mbao, yeye sio kipawa, sio kimist, sio kerundu, ni Roho Mutheru. Are we together? Na tunapomuelewa kwamba yeye ni Mungu na he has personality, tunaweza kufanya hata urafiki na yeye. Kama vile Pastor Martin ametuambia hapa, ati umewahi sikia hata saa hii tulipokuwa tunaabudu, ulisikia kama unataka kukumbatia Yesu, ama kuna hiyo presence ambayo unasikia upendo mwingi. Ni Roho Mtakatifu hufanya hiyo presence iwe so real in our lives. Amen. Na tunapomuelewa tunaweza kusema kama vile Benny Hinn huwa anasema kila asubuhi, good morning Holy Spirit. Unaweza kuongea na yeye. Amen. Unamweza kumhusisha katika mambo yako. Na hiyo ndio ninataka sasa, kwa sababu we have known that he is God. He is omnipotent, omnipresent. Amen. The word to confirm that he is omnipresent is Psalms 139 verses 7 and 8. Are we together? Amen. Naharakisha ndio tuweze kuelezea umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha yako wewe umeokoka. Tunapothibitisha kwamba yeye sio kitu kama mbao, yeye si kitu kama maua ambayo haina nguvu ama vitu ama hiyo kerundu tumeona katika Biblia kwanza ya Kimeru. He is God and he has a personality. Sasa mnaweza kutembea na yeye kama mtu. Ni kama vile unaweza kuwa na rafiki yeye ni zaidi ya mtu, lakini nakuelezea hiyo ndio uweze kushika. Amen. Unaweza kumkumbatia, unaweza kuwa na upendo wa karibu pamoja na yeye, na unaweza kumuhusisha kwa kila jambo ya maisha yako. The Bible says, where can I go from your spirit? Where can I flee from your presence? Let's continue. If I ascend in heaven, you are there. If I make my bed in hell, behold, you are there. Let's continue. If I take the wings of the morning and dwell in the outmost parts of the sea, even there your hand shall lead me, and your right hand shall hold me. Amen. Hiyo verse ya kwanza, hata kama hatutaendelea, ndio inauliza where can I flee or I go from your spirit? Kwa hivyo Roho Mtakatifu wako kila mahali. No wonder huyo mzaburi anasema hata nikienda kule ndani kwa mvunguni, wewe uko, utaniona. Hata nikienda to hell, you can locate me wherever I am, because of what? You are everywhere at the same time. Amen. Only God have that characteristic. Amen. Wewe ukiwa hapa hii church, hawezi kuwa kwetu church. Kama mimi nimekuja sasa hawanioni kule, niko hapa. Lakini Mungu ako kila mahali wakati wowote at the same time. Are you together? Hata Roho Mtakatifu hivyo hivyo yuko pamoja nasi hapa. Kule kwetu nimemwacha kule, anaendelea Kenya mzima ako, Uganda ako, Africa, Asia, everywhere, because he is omnipresent Holy Spirit. He is God and he have all the attributes of God. Are we together? Amen. I want to bring quickly some of those things that the Holy Spirit does in our life, even as we have known that he is God. Amen. Na nimekuja kugundua hata kabla sijaenda sana ni kwamba hata Yesu mwenyewe alihitaji Roho Mtakatifu. Amen. Hata kuzaliwa kwake hapo tumesoma katika Luke 1 34 and 35. Mary alipouliza vile ataweza kupata mimba, aliambiwa na the angel of the Lord kwamba the Holy Spirit will overshadow you, vile tumeona, he will come upon you And the power of the Most High will overshadow you. Amen. And also that the Holy One who is able to be born will be called the Son of God. So the Holy Spirit, hapo ndipo tumeona kwamba the Holy Spirit was needed to come so that Jesus will be what? To be conceived. Amen. Without the Holy Spirit, Jesus could have not been conceived. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni wa maana sana, kwa sababu kutoka maisha ya Yesu pale mwanzo ndio aumbike, awekwa katika tumbo la uzazi la Mary, iligharimu Roho Mtakatifu. Amen. Another thing, ndio uone Roho Mtakatifu unamhitaji zaidi katika maisha yako ili uweze kushinda maisha yako ya kiroho na kufanya exploit, because we are living in the time, as the Bible says in Daniel 11 and verses 32b, that them that know their God will be great and they shall do exploit. You cannot be able to do exploit pasipo Roho Mtakatifu. Hallelujah. Tunapoangalia hata katika maisha ya Yesu Kristo, tunaposoma katika Mark, in the book of Mark, ilibidi kwamba Roho Mtakatifu ajaze Yesu Kristo ndio aweze hata huduma yake. Amen. Unaposoma in the book of not Mark but Matthew chapter 4 and also Luke chapter 4, you will see the same kwamba ili Yesu aanze huduma yake, Si unaona? Then Jesus was led up by the Holy Spirit into the wilderness to be tempted by the devil. Roho Mtakatifu ndiye alimjaza ndio aweze kuanza huduma yake. And the same is repeated in the book of Luke. So Roho Mtakatifu ni wa maana sana katika maisha yetu. Pasipo yeye hata Yesu hangeweza kuumbika katika tumbo la uzazi la Mary, hivyo nimesema. Na tena katika huduma ya Yesu hangeweza kuchukua hata hatua yoyote, kwa sababu yeye ndiye alimuongoza aende katika nyikani. Bwana asifiwe sana. Na tena Roho Mtakatifu ndiye aliongoza Yesu hata sio tu kwa huduma yake, hata katika kifo chake Roho Mtakatifu ndiye alimfufua kutoka kwa wafu. Tunaposoma katika Warumi 8:11 inatuonyesha hivyo kwamba Yesu alifufuliwa kutoka kwa wafu na nguvu za Roho Mtakatifu. Praise the name of the Lord. Tuende hapo. Tumesema Romans chapter 8 and verses 11. Yes, but if the spirit of him who raised Jesus from death dwells in you, he who raised Christ from death will also give life to your mortal body through his Spirit who dwells in you. Kwa hivyo ni Roho Mtakatifu tena aliweza kumfufua Yesu kutoka kwa wafu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Yesu hata kama alikuwa Mungu alihitaji Roho Mtakatifu. Amen. Na pengine kuna moja nimeacha nyuma. Hata Yesu ndio aweze kujazwa Roho Mtakatifu, lazima kungekuwa ushahidi kwamba kabisa amejazwa. I think Mark 1 and verses 10. Mark 1 and verses 10. Roho Mtakatifu ndiye alimjaza Yesu, na sauti kutoka juu mbinguni kwa Baba ikasema, this is my beloved son in whom I'm well pleased. Praise the name of the Lord. Sijui kama umenifuata kwa hiyo mambo yote. Kama Yesu yeye mwenyewe alihitaji Roho Mtakatifu, how much more do we need the Holy Spirit even in our lives? Amen. Na ndio nimetangulia kusema kwamba I think hii revival ambayo imekawia, kwa sababu kuna mtu alikuwa anatuambia kwamba kulisemekana kwamba the latest greatest revival that happened ile ilikuwa in ya 19, hizo miaka ya 19. Amen. Ati after 100 year ilikuwa imesemekana kwamba revival ingine itakuja, lakini tumedelay for some years now because already 100 years imeisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatujaruhusu Roho Mtakatifu kutuongoza vilivyo, kwa sababu yeye ndiye anajua siri za Mungu, yeye ndiye anajua mawazo ya Mungu kama vile tumeona katika 1 Corinthians, na yeye ndiye anaweza kudownload that which is in the heart of God even for us to be able to bring or to realize the revival that God wanted it to come in our country, Kenya. Praise the name of the Lord. There is several things I want, like five, to bring to us the work of the Holy Spirit in our lives as believers. Number one, the Holy Spirit, now that we have known that He is God, now that we have known that we need Him so dear, that Jesus, even Jesus Himself as the Son of God, needed the Holy Spirit. We also are supposed to know that we need the Holy Spirit so, so greatly in our lives so as to do this exploit that God wants us to realize in our day. Number one, the Holy Spirit help us to get transformed. Roho Mtakatifu hutubadilisha. Kwa nini niseme kwamba Roho Mtakatifu hutubadilisha? Kwa sababu Roho Mtakatifu, jambo la kwanza ambalo lazima kwanza uelewe hata kabla tujaelezea mambo ya kubadilishwa ni kwamba Roho Mtakatifu ndiye hutufanya kujua kwamba tunahitaji wokovu wa Mungu. Amen. The Bible says in John 16 and verses 8 kwamba Roho Mtakatifu ndiye hutushawishi mambo na dhambi, utakatifu na hukumu. Yeah. And when he comes, he will convict the world of sin and of righteousness and judgment. Ukienda hapo juu inanenwa kuhusu Roho Mtakatifu. Ati atakapokuja ndani yetu, yeye ndiye ataweza kutuonyesha dhambi zetu na alete ndani yetu kujua kwamba kuna righteousness, kuna utakatifu ambao tunahitaji, na kutuonyesha hapo mbele kwamba kuna hukumu ambayo tunawekewa. Bwana asifiwe. So pasipo Roho Mtakatifu hakuna mwanadamu ambaye anaweza kujiona kwamba ana dhambi. Amen. Ni Roho Mtakatifu huweka hiyo shawishi ndani yetu. Na wewe kama mwanadamu wa kawaida haungejua kwamba unahitaji Mungu, haungejua kwamba una dhambi pasipo nguvu ya Roho Mtakatifu ama hiyo ushawishi wa Roho Mtakatifu, hatungeona kana kwamba tunahitaji Mungu. But thanks be to the Holy Spirit, alikuja ndani yetu akatushawishi ili tuweze kuokoka. So jambo la kwanza ni kwamba wale wote ambao wameokoka wana Roho Mtakatifu. Najua pengine ninaweza kuchanganya watu wengine kwa sababu especially sisi ambao tunajiita Mapentekosto, na ni vizuri ni kwamba huwa tunaona wale wengine ambao hawaongei na lugha hawana Roho Mtakatifu. Wacha nikuchanganye kidogo, lakini inakusaidia kupitia neno la Mungu. Kila mtu ambaye ameokoka ana Roho Mtakatifu. Kile hana ni ujazo. Tuko pamoja? Ni ujazo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu in the very first place ni yeye alifanya huyo mtu ambaye anasema ameokoka, na kama kweli ameokoka, yeye huyo Roho Mtakatifu ndiye alikushawishi uweze kuokoka. Yoyote yule ambaye ana profess Jesus Christ today, they were convicted of their sins by the Holy Spirit of God. So kile ambacho hawajafanywa ni kwamba hawajajazwa. Tukiwa na kikombe kama ile, ama tuwe na glasi ya maji, iwe quarter way, eighth way, or half way, or even three quarter. Kuna mtu ambaye anaweza kukana kwamba hiyo glasi haina maji? Iko na maji, hata kama ni matone matano, iko na maji. Kile ambacho hiyo glasi haina ni kwamba haijajazwa mpaka pomoni na pengine iweze kumwagika. Hiyo ndiyo ninasema, ninaelezea kwa ufupi kwamba kila mtu ambaye ameokoka ndio uweze kuokoka, haungeokoka pasipo conviction of the Holy Spirit. So we all have the Holy Spirit if we are saved. But kile ambacho kinahitajika ni ujazo. Ujazwe na ujazwe na ujazwe Roho Mtakatifu. Amen. Na tena kitu ingine ambayo huwa tuna mistake, sisi ambao tunajiita Mapentecostal, na ninasema hivyo si kwa ubaya, nataka kutoa some of those things that may hinder us to experience the Holy Spirit in a great measure. Ni kwamba ukijazwa mara moja hiyo imetosha. Hakuna. Amen. Unastahili kujazwa na kujazwa na kujazwa mara nyingi. Bwana asifiwe sana. Because hata mitume wa Yesu Kristo walijazwa mara nyingi sana.
Sijui ni wapi nimeandika hapo kwamba walijazwa mara nyingi. Walijazwa mara ya kwanza katika Acts chapter 2 walijazwa. Tunaona wanajazwa tena Acts chapter 4. Acts chapter 6 tena wanajazwa. Chapter 9 tena unaona another outpouring of the Holy Spirit. Amen. Walijazwa mara 7. Na unajua nambari ya 7 katika Biblia inamaanisha completeness. Amen. So hata kama ulijazwa last year, ni vizuri ujazwe tena na ujazwe tena na mara tena na tena. Hallelujah. So hiyo kasumba ya kusema kwamba nilijazwa mara moja wakati Pastor Bitoka alikuwa hapa. Si nilikuwa hapa wakati mlitembelewa na wafadha. Amen. Ukinyamaza hapa useme kwamba hautajazwa tena, utakuwa kwamba unajifungia mambo mengi sana, kwa sababu Roho Mtakatifu angetaka kukujaza mara nyingi na nyingi. Bwana asifiwe. Hata mitume wa Yesu nimesema walijazwa. Walipojazwa hiyo Acts 2, the very initial outpouring, tunaita the first Pentecostal or Jerusalem outpouring. They were supposed also to be, they were filled again in chapter 4. Hiyo ndio tunaita the second Jerusalem outpouring. Walijazwa, wakajazwa ingine tunaita Ephesians outpouring. Samarian outpouring, wakajazwa Damascene outpouring, ambapo si mara moja, kwa sababu walihitaji Roho Mtakatifu kuzidi kuwajaza kwa sababu ya zile changamoto ambazo walikutana nazo kila wakati. Bwana asifiwe sana. Hata wewe unastahili kujazwa na kujazwa na kujazwa mara ingine na ingine. Hallelujah. So nimesema jambo la kwanza ni kwamba Roho Mtakatifu hutuwezesha kubadilika katika maisha yetu. He transforms us. Amen. In the book of Galatians chapter 5, tuende pale. Hebu tuanze 16 ndio tuwe na flow mzuri. Na ninamalizia, I think nitamalizia na hiyo. I say then, walk in the Spirit and you shall not fulfill the lust of the flesh. Ya hiyo ingine. For the flesh lust against the Spirit, and the Spirit against the flesh, and those who are contrary to one another, so that you do not do the things that you wish. Amen. Inasema kwamba tusitembee, but if you are led, yes, that's the verse also I wanted. But if you are led by the Spirit, you will not be under the law, or you are not under the law. Praise the name of the Lord. So Roho Mtakatifu huwa anatufanya kwamba tubadilike, kwamba hatuenendi na mienendo ya kuongozwa na mwili huu ambao tuko nao. Bwana asifiwe. Because as you continue in even verses 22 there, you will see that the Holy Spirit bring that fruit ambao tunaita the fruit of the Holy Spirit. Unaweza kuwa na what we call love, joy, peace, long suffering, kindness, goodness, faithfulness. Hata kama wewe umefanya Kiswahili ama Kiingereza like a language, amen. Kuna mahali itafika kwamba usikie you are dry. But when you engage the Holy Spirit, He helps us to pray. Hallelujah. He downloads what is in the heart of the Father, and He makes you pray the same prayer. Amen. So kama ungetaka kuwa a prophetic prayer warrior, lazima umruhusu Roho Mtakatifu aombe akiwa ndani yako, and you pray in tongues. Amen. Because jambo la kwanza kuonyesha kwamba umejazwa, kama hivyo nimesema Acts chapter 2, ni kwamba walijazwa wote mitume wa Yesu walipopewa ahadi kwamba wasitoke Yerusalemu bali wakae katika chumba cha juu, walikaa mpaka wakajazwa. Amen. Na kile ambacho kilithibitisha kwamba wamejazwa ni kwamba they spoke in new tongues. Amen. Kama kuna mtu hapa haongei na lugha, naamini kwamba jioni tutajazwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. The other service in Jesus' name. Hallelujah. I think I will be finishing there. The Holy Spirit, tumesema, He convicts us about our sin. He helps us change or grow or be transformed to be more like Christ. And also He helps us in our prayer life in Jesus' name. Let's be upstanding in Jesus' name, even as I call Pastor Mwenda. Inuka, inuka tu, seme, Roho Mtakatifu nakuhitaji sana. Anapenda kuambiwa hii maneno, I love you, I allow you to lead me in my life. Holy Spirit, take over my life and be the one who is leading me. Roho Mtakatifu hupenda mambo kama hayo. Inua tu mikono yako, umkaribishe, umkaribishe hata tunapoendelea na ibada hii, ama wale ambao tumemaliza ibada ya kwanza na unaenda nyumbani, ambia Roho Mtakatifu, unaenda kazini, kule kokote unaenda, Roho Mtakatifu nakukaribisha zaidi katika maisha yangu, nakupenda. Yes, nakupenda, nakupenda, unionyeshe njia za Baba. Pasipo wewe sitajua njia za Baba, kwa sababu Roho Mtakatifu hata ndiye alisaidia wale ambao waliandika Biblia, na kupitia Biblia ndiye tunajua Mungu. Oh, inua sauti yako, waambia Roho Mtakatifu, hii siku za mwisho nijaze, nijaze, nijaze. Sitaki kwenda na fikira zangu, sitaki kwenda na nguvu zangu. Nisaidie Roho wa Bwana. Help me, Holy Spirit, wewe ni Mungu, unajua yote, hata ile ambaye iko katika moyo wako inakusumbua na hujaambia mtu yoyote, Roho Mtakatifu anaijua. Mfanye rafiki yako asubuhi ya leo, mwambie, chukua usukani kila sehemu ya maisha yangu, mawazo yangu naitoa kwako Roho Mtakatifu. Oh, na tumwambie atusamehe mahali ambapo hatukumuelewa vizuri, ambapo hatukuweza kujipeana kwake vizuri, mahali hatukuelewa kwamba yeye ni Mungu na kwamba pasipo yeye hatuwezi kufanya kazi ambayo tumeitiwa na Mungu, kwa sababu yeye ndiye msaada wetu. He is our helper, he is our paracletos. Oh, majina mengi ambaye amepeanwa kwake ni kwamba yeye ndiye anatuongoza katika kweli yote ya Baba. Yeye ndiye mwalimu, hutufichulia mambo yote ya Mungu na hutuonyesha njia ya Mungu wetu. Roho Mtakatifu, he is our guide, he is our counselor, and these last days we need him even more than ever before. Inua tu mikono yako, hata kama hujajazwa kwa dakika moja, unaweza kujazwa hata hiyo dakika moja imebakia. In the mighty name of Jesus, just invite him to come in your life. Oh, invite him to come afresh, afresh in you, in the mighty name of Jesus. Hata wewe ulijazwa tena na ukajazwa, hata leo utaweza jazwa tena. Yeah, those that are filled, you can speak 1 minute in tongues in the name of the Lord as we welcome him, even as we are finishing this service and as we are headed to the other service. Holy Spirit, we invite you. Oh, we love you, Holy Spirit. Take the lead in our lives. Have your way in our lives. We desire more of you. Holy Spirit of God, fill us today. Shalabagandia Zakaya She Raklozia Tae Mandela Bagandia Zegaradosh Arozi Karatone Rebagasi Aragai Marode de Baguzi de Bagandele Sheta Yerate Nagandia Zalabo. We love you, Holy Spirit of God. You are all knowing, you are all powerful, you are all powerful. We need your power even in this last day. We love you. Thou art welcome, Holy Spirit of God, today. Radoria Masia Rabaganda. Yerashekete. You are our friend. You are left to us. Wewe ndiye tuliachiwa, ukae ndani yetu, utuongoze njia za Baba, utuonyeshe ukweli wote wa Baba. Roho Mtakatifu,